Kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu.
Tuteseka, tunalia ufalme,
Eliza mke wangu, acha kuwa hivyo. Hebu kuwa mtulivu.
Utulivu gani juu achaye kumchukua mwanangu?
Imani yangu inanituma mtoto atarudi na atakuwa sawa.
Hivi nikuulize swali, unaamini kwamba kila mtu atakufa?
Swali gani hilo mke wangu? Mbona liko wazi?
Sasa sina haja ya kumwogopa mtu wowote. Kama kufa wote tutakufa.
Nini unakusudia?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Maji nimeshavulia nguo, acha niyaoge.
Ee Mungu, maisha haya mpaka lini?
Chambele. We Chambele. Amka huko. We Chambele.
Inawezekanaje kulala ndani alafu tuamkie nje? Yaani inawezekanaje? Yaani inawezekanaje?
Tulala ndani. Ndio ishawezekana hivyo.
Ngoja niangalie kwanza hivi sijabakwa kweli. Maana mtu kama ameweza kulaza nje, kukubaka hawezi kushindwa.
Wewe unacheka?
Sasa kaka, unajua kuna matatizo mengine, sio kila tatizo ulie. Kuna matatizo mengine ya kucheka kama haya. Unalala ndani unaamkia nje. Sima nania, si maajabu. Yaani hapa inabidi tuangalie cha kufanya. Ipo siku tutakuja tubakwe.
Utabakwa mwenyewe, mimi hapana.
Yaani kama wameweza kutoa nje kukubaka hawezi kukubaka.
Ah, wewe labda, mimi a.
Na wewe mwili wako mkubwa ukibakwa si aibu hii?
Wenzangu.
Aibu kubwa.
Ubakwe wewe, mimi hapana.
Mimi kama mwili kadogo afadhali. Sasa wewe mwili mkubwa wa kubaki.
Ila wewe.
Yaani hapa ni bora tuwapate.
Au utafuata huko mwanangu.
Yaani angalia jinsi gani tuwapate.
Sawa. Sasa fuata.
Na utaenda peke yako.
Una rangi kabisa hii.
Bimgema! Bimgema! Bimgema, unapata faida gani unapotesa watu? Unapoua watu? Unatesa watoto wetu? Unapata faida gani wewe? Mla kuku wa wenzie miguu imlekele. Haiwezekani umchukue mtoto wangu. Naomba umrudishe haraka sana. Nipo tayari. Kama unataka kuniua, niue sasa. Niue!
Chunga sana ulimi wako pindi unapoongea na mimi. Utakuja kuyajutia maneno yako.
Sasa nisikilize, we mwanamke mchawi, usiokuwa na huruma wala uchungu. Na hapa kwa jina la Mungu, Haya machozi yangu hayamwagiki bure, utakuja kuyalipia tu.
Kalunde, habari yako?
Salama tu Dele, karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje hali yako?
Bado damu zinatoka mfululizo. Dele, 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 unaenda wapi? Dele.
Yule ungemlenga kwa uzuri, yule alikuwa unampatia kabisa.
Na wewe ndio umekosea.
Ndio maana sema bora nimuue mimi.
Ah ah. Mbona tunaputa hivi?
Sana sana. Sema IT. Lakini unajua nini? Yaani hapa tunazungumza zungumza. Lakini mimi kuna kitu ambacho kinanishughulisha. Yaani na sipati majibu.
Gani ndugu yangu cha mbele, cha mbele wewe.
Yaani tunajua jana wakati sisi tumeamka. Yaani tumejikuta tupo nje, mimi na kaka yangu wote tupo nje.
Ha?
Sasa najiuliza maswali lakini majibu yake siyapati. Yaani bado kama siamini amini hivi. I see.
Cha mbele. Hilo ni jambo dogo sana.
We, jambo dogo.
Sana.
Yaani jambo dogo kulala nje.
Mimi nawaheshimu sana wale watu. Ila ipo siku yao watakufa vibaya wale.
Yaani nimeshakaa nikafikiria, naona yaani bora na mimi niwe mchawi basi ili na mimi niishi kwa amani katika hiki kijiji.
Ah?
Mimi ndo nakwambia rafiki yangu. Hatari sana.
Chambele. Ah ah. Chambele, acha mambo yako bwana.
Wi.
Chambele, acha mambo yako.
Mimi ndo nakwambia.
Unasikiza kwa Chambele. Hivi unajua kwamba wale wachawi wako wanakulaga nyama za watu? Wee!
Lakini mimi sasa ndo nikaamua kuwa mchawi. Aisee, nadili na wale warembo ambao wanajifanya wagumu wagumu. Naenda kuwabaka wale kwa sababu wale wanakuwa wanioni. Wale wanakuwa wanioni.
Chambele, kitako sija mwenyewe bwana wewe.
Kuna yule mwingine pale. Yule natakiwa umlenge kwa uzuri kabisa yule. Au nipe mimi nimuue kabisa. Lete mimi, ndo nikipiga na shabaha kwanza
Nangu hapa. Muda mrefu alijiangalia.
najua kulenga.
Mlenge, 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 mlenge. Lenga. Wewe unanipiga. Chambele.
Au tukamwangalia yule mtoto.
Nani?
Basi bahati mbaya. Ndo. Nani? Tuondoke au?
Ah.
Mbebe yule mtoto tuondoke naye. Unamwacha.
Sasa unamjua wewe? Unamjua wewe?
Hakika maumivu ninayoyapitia Eneza ni makubwa mno. Kila nikibeba ujauzito, ikifika miezi kadhaa tu inatoka ghafla.
Pole sana mdogo wangu. Unajua mdogo wangu, nyumba njema si mlango, fungua uingie.
Hilo ni fumbo, sijakuelewa dada.
Nyumba nzuri kwa nje, lakini ndani haina vitu vya thamani. Mimi mwenyewe nina maumivu makubwa. Mpaka sasa mwanangu hajaonekana. Wameshamchezea wachawi. Nilienda mpaka kwa Bimgema kwenda kumwashia moto.
Mbona unanitisha dada? Au na mimi mimba inaharibika, huenda ikawa ni wao.
Sina majibu ya hilo.
Kwa hiyo unanishauri nini dada yangu?
Kuwa mvumilivu, Mungu atakufanyia wepesi, utajifungua salama.
Haya dada, asante. Maana huu ni sasa ujauzito wa nne.
Maskini binti kaolewa mdogo na kukatishiwa ndoto zake.
We Shazia, mtoto wa mzee Kavunje, usishangae ajabu ya kondoo kuchekea kioo. Mpiga ngumi kwenye ukuta, uumiza mkono wake. Sasa basi, usifuatilie sio kuhusu. Nitakufanya kitu kibaya kama nilichowafanyia wazazi wako kipindi nilichokuwa binti mdogo kwenye ufalme wa kuzimu.
Husika kwenye kifo cha wazazi wangu.
Ah, Shazia,
Nikuambie kitu, ipo siku inakuja tena upesi. Utatamani kusema, utasema. Utatamani kunusa, utonusa. Utatamani kufanya hata unalotaka, utafanya. Ila yupo Mungu tu, gharika itashuka upesi usivyodhani.
maneno yako matamu mno.
Niliuasi ufalme wa kuzimu baada ya kunizunguka na kumuua baba yangu mzazi. Ufalme wa kuzimu hauna huruma hata kidogo. Leo unawanyenyekea, kesho watakubadilikia, hutoweza kuamini.
Nimekuelewa mume wangu, sitashirikiana nao tena.
Macho yako yanaongopa, moyo wako unasema tofauti. Sasa kitakachokuja kutokea hutoamini.
Etuka! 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 Ulikuwa
Nilikuwa natembea naangalia mazingira.
tembea unaangalia mazingira. Chokonoa chokonoa. Yatia meno ubovu. Sasa endelea kunichokonoa. Halafu unasema uongo. Wakati ulikwenda kwenye familia kina Kalima. Chungu hulita bilika mweusi. Dharuba ilipo, shwari ipo. Sasa kuwa makini na mbio zako za kijiti.
Kuanzia sasa utakuwa kwenye ufalme wetu wa kuzimu na chakula chako ni damu tu.
Sasa basi, kuanzia sasa utaungana na wenzako kufanya kazi, maana sanduku letu la roho za wafu inahitaji roho nyingi zaidi.
Mume wangu, kwani ulipatwa na nini?
Bwana, kwani lazima kila kitu ujue? Hebu niache bwana.
Kwani wewe si ndio uliosema matatizo yangu ni yako na yako ni yangu? Kwani hutaki kuniambia?
Mume wangu niambie basi.
Mke wangu, siku ile wakati nimechukua panga hapa, wakati nimeondoka, nasema nataka kwenda kijiji cha Migita. Kuna mabinti wawili nilikutana nao njiani.
Ehe, ndio hao hao walionifanyia mimi hivi.
Lakini mimi huwa sikubali kushindwa. Ngoja.
Karibuni mabinti jasiri kutoka katika ufalme wa kuzimu.
Akania. Eka eka nyuma, vita mbele.
Usitake jani kavu lililopo mtini lililaumu lililopo chini kwa kelele.
Lao kupawinda pazima ili kupatia pengo.
Vinginevyo jungu litamchoma mpishi na mlaji.
Mume wako ameukanyaga uchechele. Unatakiwa umvue haraka sana ilizi aliyovaa katika mkono wake wa kushoto karibu na kwapa, la sivyo atausumbua ufalme wetu wa kuzimu.
Hongera sana mwenyekiti kwa kuweza kuona tena. Ulitumia dawa gani?
Ah, mzee mwenzangu. Niamka tu asubuhi. Mtu nimeona. Sasa hivi. Sasa hivi mbona unyama? Sana naona vizuri kabisa. Na sana mwenyewe mpaka nimetenga miwani ya bei ghali hapa.
Aise?
Yeah.
Kweli Mungu mkubwa.
Ah, Mungu fundi.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu bwana.
Ah, kumbe mpo huko.
Ah, karibu sana.
Asante bwana. Vipi bwana? Mko salama ndugu?
Vipi salama?
Asante bwana. Mko salama?
Hebu kaa.
Vipi ndugu yangu?
Ah, Mungu mwema.
Kwanza kabla ya yote, shemeji anaendeleaje?
Aise, shemeji yako bwana, hali bado. Hali bado inazidi kuwa mbaya. Na hata hapa tulipo nimekuja kuwaomba mawazo yenu. Tujue tunafanyaje.
Hapo kwanza mimi sina ushauri wowote juu ya hilo. Pili, mimi na mpango kujivua mwenyekiti ili mpishe mtu mwingine naye endelee.
Mwenyekiti, Usifanye hivyo.
Yeah.
Soloko, Mimi pia na wazo.
Ndio.
Wazo langu mimi, kwa nini tusimtafute mganga mkubwa akatusaidia katika hili?
Hilo wazo ni zuri.
Au unasemaje mwenyekiti?
Au naona ni mzuri.
Kwangu mimi, yangu macho, masikio kusikia. Nitaona mengi na kusikia, lakini hapo hivi abadan siafiki mambo yenu.
Tatizo mzee mwenzetu naye ni muoga sana.
Sio uoga mzee mwenzangu. Wewe nikutana visanga ambavyo nikutana navyo mimi.
Tatizo mzee mwenzetu naye muoga sana. Bana, nafikiri mimi sina muda sana hapa. Nilikuwa napita tu mwenyekiti.
Sawa,
Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Haina shida.
Baadaye.
Haya bwana, karibu tena.
Haya, asante.
Basi ngoja tufanye hivyo ile Haina shida.
Tutawasiliana. Haya.
Haina shida. Sasa mwenyekiti. Mimi mwenyewe nikuja kuona tu. Kwa hiyo naomba nikuache.
Nashukuru. Karibuni sana. Waganga tena. Kwa niache kabisa. Waende wao sio? Mwenyangu macho.
Mganga Kijola, mganga mwenye mizimu yake kutoka kwenye falme tano.
Odi odi mganga.
Mganga.
Odi odi mganga.
Asante sana. Asante sana. Mganga Kijola.
Karibu sana.
Asante, asante mzee. Habari? Habari mganga.
Salama gusa. Vijana, nimewaona kipindi mpo njiani mnakuja kwa mganga Kijola, ila sasa sijajua shida yenu ni nini. Inaonekana ni nzito sana.
Na shida zetu sisi wote zinafanana, isipokuwa tumetofautiana kidogo. Mimi nilifiwa na mke wangu, aliugua tu ghafla na hatimaye akafariki. Lakini huyu mwenzangu,
Ngoja kwanza. Shika. Umevuta bangi?
Hapana mganga.
Shika. Huyo mke wako ulimpiga au alikufa tu bila kuugua wala kufanyaje?
Hapana mganga, mke wangu kaugua tu pasipo kujua hata anaugua anaumwa kitu gani, na muda sio mrefu akafariki. Alikufa katika mazingira ya kutatanisha, aliugua ghafla na akafariki. Lakini huyu mwenzangu mkewe mpaka sasa hivi yuko hoi, anaumwa na hajiwezi. Tumeona tuje kwako mganga, kwa sababu tuna imani wewe unaweza kutusaidia. Sifa zako tumezipata.
Mganga Kijola
Akazie.
ni mganga ambaye nina mizimu ya koo tano. Nina nguvu kutoka ufalme wa upepo, nina nguvu kutoka ufalme wa jua na nyingine nyingi, mizimu ya aina nyingi. Nafikiri mpaka mmekuja hapa kwa mganga Kijola mnataka tiba.
Naam.
Kijiji chenu kinatawaliwa na ufalme wa kuzimu. Sijui mnanielewa. Tatizo lenu hili, hata ukienda kwa mganga wa aina gani lazima afe, na anakufa kabla ya kutimiza au kufanikisha hili swala, si ndio? Sasa mimi nina sharti langu moja. Mkifanikisha sharti langu moja, mimi sekunde tu natibia.
Tutafanikisha mganga.
Maimuna, sema Maimuna naye malaya sana. Perfume kamaliza tu, anapenda kunukia tu. Sharti langu mimi ni moja tu. Nataka mfupa wa marehemu ambaye alikufa miaka 4 iliyopita. Nimeeleweka au nirudie?
Mganga, huu umeeleweka. Ngoja tukakae tufikirie, afu tutarudi tena.
Ondokeni tu.
Hamna sharti lolote jingine?
Ni sharti hilo tu, nataka mfupa tu.
Haya mganga.
Tunatoka.
Kuna tiba hapa ya rahisi rahisi.